Nyumba ya kwanza alianza kuiba, alifungua nyumba hapa. Akafungua akaiba hela za yule mama. Alivyoona kwamba hapa hamna maisha, ndo akahama. Akaendelea kuja huku. Na kuja huku akasearch kila mtu. Akazunguka akaacha hizi zote. Mwisho wa saa akaja kwenye hichi chumba hapa. Ndo akatengua hii hapa ni aje. Akatengua mlango hapa. Sasa huyo alikuwa amefunga tu kwa hapa nje hivi kwa sababu si anajua hii ni ngao. Alivyotengua hii ndo akafungua mlango akaingia ndani sasa. Bosi.
Kwa mazingira yanavyoonekana hapa ni kwamba tayari alivunja, tayari amechomelea upya, kwamba alivunja akaingia ndani ndo akafanya tukio la kuiba.
Naam, hapa ni Mianzini, kata ya Moivo, mtaa wa Meriti almaarufu kama Taska. Katika mtaa huu wa Taska, usiku wa kuamkia jana majira ya saa 9 kuelekea saa 10, kijana mmoja anayejulikana kama Jacobo Julius Laizer alishikwa akiwa anaiba TV pamoja na redio, na wananchi wenye hasira kali walimwadhibu kwa kumchoma moto hadi kufariki. Kiswahili TV tumefika kwenye eneo la tukio, tumezungumza na mashuhuda, wametuelezea tukio zima lilivyokuwa. Nikukaribishe tuwe wote mwanzo mpaka mwisho uelewe tukio zima lilivyokuwa. Pia usiache kusubscribe Kiswahili TV kwa ajili ya matukio mengine mbalimbali. Jina langu mimi naitwa Deco B.
Kwa majina naitwa Agustino Joseph, mkazi wa Eliboru Zimbwe. Mkazi wa Eliboru Zimbwe, maeneo ya Taska. Jana tulifanikiwa kuwadhibiti waizi watatu. Mmoja kwa bahati nzuri wananchi wakamshambulia akapoteza, wawili walikimbia, mmoja akapoteza maisha baada ya kipigo cha wananchi wenye hasira kali.
Wawili ni hasira kali.
Tukio lilikuwa kuwaje tueleze?
Tukio waliingia saa 9:30 ya usiku. Niko na mke wangu hapa ndani, ni mzazi
Tena mzazi wa siku moja.
wa siku moja.
Bora hata angekuwa hata na mwezi, siku moja.
Wameingia, wamevunja kitasa kama ulivyokiona hapo. Mimi nilikuwa ndiko ndani. Walikuwa wako watatu, mmoja amesimama getini, wawili ndio wameingia. Sasa nilivyokuwa ndani nikawa nasikia mchakato unaendelea huko sebleni. Nikazima taa kuja kutoka hivi nakutana na vidume wawili wenye silaha kali.
Walikuwa na silaha gani?
Walikuwa wameshika panga, mmoja ameshika bisibisi na nondo
Mwingine bwana kisu ile kizuri tuliacha pale.
na kisu. Sikutoka na silaha yote zaidi ya mtu. Niliweza nimekuta wameshafungua TV, wameshatoa redio, na redio ndio ilisababisha hadi nijue kwamba watu wameingia ndani, maana ilikuwa iko oni, ilivyozimwa tu nikasikia kama redio imezimwa, ndo nikabidi nitoke.
Na ulikuta wamefungua nini? Na radio ikizima inapiga bu ile za bufa. Na mbona hujasema kile kizuri?
Nilipo na simu yangu ilikuwa iko na charge simu hapo sebleni.
Ile simu alichukuaje?
Wakawa wamechukua, walikuwa sijui walikuwa wanaagiza guta ili waje wazombe.
Samsung Note 20 Ultra.
Bahati nzuri
Ai.
nilipotoka hapo nikabidi nipambane nao. Pambana nao, au huyo mmoja akafanikiwa kukimbia. Huyo mwingine ndo nikamrukia. Nikaomba msaada wa majirani, majirani walipotoka wakaendelea kumshughulikia, na wananchi walivyokuja hapo
Tukacheza naye kama Roni.
tukacheza nayo kama yani, nadhani unaelewa
Tulicheza naye haswa.
mwizi natokea nini akishakamatwa. Tukapiga simu polisi, ndo wakafika majira saa 12:30 nadhani.
Kwa majina anaitwa Grace Everest Lota, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Meriti kata ya Ilboru. Tukio lililotokea hapa ni usiku wa kuamkia jana. Mimi nilipata taarifa kutoka kwa mwananchi muda wa saa 11 hivi. Alinipigia simu akaniambia, mwenyekiti, kuna mtu ameuawa kwenye mtaa wako. Lakini nikawa nilichukua hatua ya kufika kwenye eneo la tukio, ila tayari nilishamkuta yule mtu tayari alishauawa na wananchi wenye hasira kali, na yule mtu pia alikuwa anasadikiwa kwamba ni jambazi, ni alishaingia kwenye Vyumba kadhaa hapa kwa majirani na alifanikiwa kuiba, lakini baadaye sasa kulingana na tamaa yake, maana aliiba chumba cha kwanza akaona kuridhika, akaingia chumba cha pili. Naona sasa baada ya kuingia chumba cha pili ndo akakamatwa. Kwa hiyo baada ya nahisi wananchi walivyomkamata na pia kulingana na matukio yanayoendelea katika mtaa huu, maana kwa kweli katika mtaa huu yani watu wanakutana na changamoto nyingi za kuumizwa, kukatwa na vibaka. Kwa hiyo vibaka eneo hili wanasumbua sana, na pia wananchi wamekuwa na hasira kali kwa sababu wamekuwa wakiumizwa kila mara. Hata jana yani tukiwa kwenye tukio, kuna mtu ambaye bado hata hajapona kabisa kidonda, walimkata mtu mkono, mtu alikuwa amesahau dirisha lake kufunga, sasa ile anatoa mkono afunge dirisha, yule mtu akakatwa mkono, na ni hawa hao vijana waharibifu. Kwa hiyo ni kweli mtaa huu unasumbuliwa sana, tumezungukwa na vibaka na tunatumia kila njia ya kuzungumza nao, tunazungumza nao, vijana wafanye kazi, hawataki kufanya kazi. Kwa hiyo yani changamoto ni kubwa katika mtaa huu. Kwa hiyo lililotokea limetokea, lakini sio kwamba ni geni. Yaani ni tukio endelevu, maana watu wanaumizwa sana kwenye huu mtaa, watu wanapigwa na watu wanaibiwa na watu wanavamiwa. Na mwezi mmoja kabla tayari mtu mwingine ameuawa mtaani kwangu huku huku karibu, tena mtu mwingine ameuawa kwa njia hii ya ni kijana mdogo sana, na yeye ameuawa hivi hivi na wananchi kwa tukio hili hili la udokozi, wizi.
Huyu kijana aliyeuawa jana ni wa wapi?
Ni mitaa ya Kitimoto huku. Yaani sisi tunaloomba kwa jeshi la polisi, tunaomba jamani pia watusaidie, watuongeze nguvu, kwa sababu ni kweli tunazidiwa. Tunazidiwa, hawa vibaka sasa hivi ni wengi, sasa hatujui shida ni nini, maana hawataki kufanya kazi. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano wao, watusaidie, watuongezee nguvu ili tutokomeze nani jambo hili, kwa sababu kweli eneo hili limekisiri kwa vibaka. Na jamani, wajifunze basi kwa matukio yanayotokea, kwa sababu yani mimi kama mimi, yani ningekuwa kama huyo aliyeuawa nisingedhubutu kufanya tukio hili, kwa sababu ni juzi tu, hata mwezi haujaisha kijana mwingine ameuawa kwa ajili ya wizi, na huyu tena amekuja ameuawa. Wajifunze basi kulingana na matukio yanayoonekana, maana sasa hivi wananchi wana hasira kali, yani wakikukamata watakumaliza, hawatakuhurumia, kwa sababu nao wameumizwa muda mrefu na wanaendelea kuumizwa. Kwa hiyo nao wakikushika hawatakuachia. Kwa hiyo wewe kijana ambaye yani unaona matukio haya yanayoendelea, mjaribu kuacha hii njia, tafuta njia ambayo inaweza ikakusaidia, sio njia hii ya udokozi, kwa sababu mtaishia kufa, maana wananchi sasa hivi wameamua.
Mimi naitwa Sara Malisa. Kutokana na hili tukio, mimi nilisikia, nilishtuka usiku, nikasikia kelele, nikihisi tukio linatokea nje. Ghafla hapo nilipochungulia kwenye geti, nikaona ni jirani yangu anashambuliwa. Watu walikuwa ni watatu, wawili walikimbia. Tukafungua mlango na majirani zangu wengine nao wakafungua milango. Basi tukamsaidia jirani yetu kumuokoa pale. Mwizi akakimbilia nje, akaenda akashambuliwa na wananchi wenye hasira kali. Kilichoendelea baada ya hapo sikukitambua zaidi, kwa sababu nilirudi ndani nikalala. Ghafla nikasikia polisi wako nje kwenye saa 12:30, wakasema mwizi ameuawa. Basi sikuweza kumtambua mwizi ni wa wapi wala alitokea wapi.
Ushauri wako kwa vijana?
Waizi wenyewe ni vijana wadogo sana, miaka 25, 26. Wewe ni mama pia, una ushauri gani kwa vijana ambao hawataki kujishughulisha na kazi? Kazi yao ni kufanya udokozi tu wa mali za watu.
Yani kwa ushauri wangu mimi, jamani, tuingie magotini tuwaombee watoto wetu sana, waache hiyo tabia, na tujitahidi sisi wazazi kuwaonya watoto kwa tabia hiyo wanayofanya. Wajishughulishe, vishughuli viko vingi mpaka vya kuokota chupa ni mtaji siku hizi. Waachane na hayo mambo ya wizi na kuingilia milango ya watu.
Naitwa Mwasiti, mkazi wa hapa Taska, ni msimamizi wa hizi nyumba. Tukio lilitokea jana. Kijana huyo alifanikiwa kuingia kwa mama mmoja mfanyabiashara wa sokoni. Alifanikiwa kuchukua aproni na kuchukua pesa zote zilizokuwepo hapo. Kidogo mwizi akaenda chumba kingine cha jirani cha huyo kijana anaitwa Agustino Mmasi.
Akafanikiwa kuchukua simu. Baadaye akaona TV, akafungua TV, tumekuta TV chini. Baada ya hapo wakatamani kumshambulia Bwana Mmasi, pia walipambana vilivyo, walipambana kufanikiwa na kutoka nje kupiga kelele. Ila huu mtaa wetu hatutaki waizi, wanatusumbua sana.
Kwa majina yangu mnaitwa Bahati Francis Shirima, almaarufu kama hapa mtaani Mangi. Jana kweli mtaa wetu ulitokea taharuki. Kuna kijana alitoka mtaa wa Otulelei kuja kwenye mtaa wetu wa Elbo, kuja mtaa wetu wa Meriti kuja kuiba. Huyo kijana aliingia hii nyumba, akavunja chumba cha kwanza, akafanikiwa kuiba shilingi 49,000 ya mama mmoja anayefanya kazi sokoni, anayeuza mboga mboga na vitu vingine. Akafanikiwa kuiba, akatoka, akaingia chumba kingine cha kijana mmoja ambaye ni mwendesha bodaboda, anapaki pale Ugoroni, anaitwa Agustino Mmasi. Akafanikiwa kuvunja nyumba, akafungua TV, akaweka chini. Ndipo kijana alijua kwamba kuna mwizi yuko ndani, akaamka na kupambana naye. Mwisho wa siku akaweza kumtoa nje. Wananchi wenye hasira kali wakaingia na kumvamia na kumjeruhi sana ule mwizi, hatimaye kumuua kabisa. Tunashauri kwamba vijana wengi ambao hawataki kufanya kazi, kazi yao ni ya wizi. Kwa hiyo tunawashauri kwamba vijana wafanye kazi, waache kazi ya wizi, sio nzuri. Ndio kama ilivyotokea kwamba kijana ameuawa na ameacha familia ya watoto wawili.
Alikuja sasa, alivyokuja akawa ameingia mlango wa kwanza akavunja. Alivyovunja mlango wa kwanza ikawa ameingia akaiba apron ya mama anayeuza vifaa vyake bidhaa maeneo ya Mianzini. Sasa baada ya hapo akatoka akaenda akaingia mlango mwingine. Alivyoingia mlango mwingine akawa ameshashusha au wako dabu. Huo mlango mwingine huyo jamaa anakaa dabu. Alivyoingia akawa ameshashusha TV, amechomoa na sabufa. Sasa baada ya hapo jamaa akawa amesikia ile purukushani kule sebleni wakati anatoa hivyo vitu, akawa sasa ndo ametoka. Alivyotoka huyo jamaa akawa amekutana naye sasa sebleni. Ile amekutana naye sebleni ndo purukushani ilianzia pale. Jamaa akawa sasa ndo anakimbia. Yule mwenye alikuwa sasa anataka kuibiwa akawa ndo ameanza sasa kushikana naye pale, akapiga kelele, ndo watu wakatoka. Watu walivyotoka ndo ukawa ndo msaada wa kumkamata yule jamaa. Majira ya saa 10 alfajiri